Tanzania hatukuwaza hata siku moja mchele wetu tutaukuta kwenye shelf za supermarket za Ulaya, parachichi zetu tutazikuta kule.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mwacha apite mbele, apite mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Fursa katika ufugaji bado ziko lukuki, kwa sababu unaambiwa ukifuga mbuzi au kondoo ndani ya mwaka mmoja unaanza kuona faida yake. Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Kesho Bora. Kesho Bora leo hii tuko wilayani Sengerema na hapa ni katika kijiji cha Buyagu, ambapo hapa tumefika katika shamba la padri au father ambaye yeye anafuga mbuzi na kondoo, na anasema alianza tu katika kipindi cha miaka 3 iliyopita, lakini sasa mafanikio yake ni makubwa katika ufugaji huu. Lakini nitakuunganisha na mtaalamu baadaye ambaye atatufundisha sasa namna ya kufanya ufugaji huu wa mbuzi na kondoo ili na wewe upate tija. Jina langu ni James Lerombo na mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Kesho Bora.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Karibu mtazamaji, kama nilivyokuambia niko katika kijiji cha Buyagu hapa wilayani Sengerema, na hapa niko na mfugaji wa mbuzi na kondoo. Ni father huyu. Father, jitambulishe kwa kufahamu.
Asante. Mimi ninaitwa Padre Revocatus Makonge. Nilikuwa padri wa parokia hii ya Nyampande ambapo shamba hili lipo ndani yake katika eneo la Sengerema. Sasa hivi nimehamia parokia ya Nsinde katika wilaya ya Geita, mji wa Geita. Mimi niko hapa, nilianza ufugaji wa mbuzi na kondoo sasa hivi ni mwaka wa tatu. Huu mwaka wa tatu mara ni kilichonivuta kwanza, nilitamani, nilikuwa nikiangalia wafugaji jinsi wanavyofuga, mahangaiko wanayoyapata, nikaona kwamba kwanza na mimi ili kuleta kidogo mwamko na labda na mtazamo tofauti wa ufugaji, nijaribu na mimi kufanya afu niweke utofauti. Wengi wafugaji wanafuga kondoo na mbuzi kwa kuwaweka pamoja, lakini mimi nikaja na utaratibu, naona kuna banda la mbuzi pale, kuna banda la kondoo hapa, kuwatenganisha ili wasiathiriane kwa maradhi au kwa aina yote ile ya vitu ambavyo havifai, ili kila aina mfugo ukae peke yake, ukae peke yake. Kwa hiyo hili ilikuwa ni kuweka kwa lengo la kuwafundisha wafugaji kwamba ni vizuri kwanza mbuzi na kondoo pamoja kwamba ni mifugo wanaofanana, lakini ni vizuri wakakaa kila mmoja mahala pake, ili wasiathiriane maradhi au wasiathiriane katika aina yote ile. Kingine ambacho kilinivuta pamoja na kufundisha hicho, lakini pia nilikuwa naona wanahangaika sana. Mbuzi wao wakati wa masika wanakufa kweli. Unakuta mbuzi wanakufa, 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 wanasema sijui kuna maradhi haya, kuna maradhi haya, kuna. Sasa nikaona kuwaeleza tu kwa maneno kwamba mnaweza mkafanya hivi, mkafanya hivi, mkazuia vifo hivyo, labda kuchanja mfanye. Hebu ngoja na mimi mwenyewe nishiriki ili waweze kuona kwamba kumbe huyu anachotuambia kumbe kweli kinaweza kaleta tija. Kwa ndio maana nikaanza kushughuli kuhusiana na wataalamu wa ufugaji, mabwana mifugo, wataalamu wa sehemu mbalimbali, ambao sasa nikaweza nikawashirikisha, nikaona na mpango wa aina hii, mnaonaje? Wakasema sisi shamba lako tutalifanya lifanane liwe kama shamba darasa. Kwa hiyo tutahakikisha mbuzi na kondoo hawa tunawapa huduma zote zinazohitajika, chanjo zote, kuwaogesha. Wakati fulani wakulima wetu na wafugaji hawaogeshi. Hapo wanapokuja kukutana na vifo wanaanza kulalamika, mimi mifugo yangu inalogwa, inalogwa. Sasa mentality hiyo hata kwenye mambo ya imani inawarudisha nyuma. Sasa kuwaondolea mentality hiyo, uwafundishe watu kwamba jamani, mifugo yako hailogwi, ila wewe ndio mchawi mwenyewe, kwa sababu huwapi huduma 1, 2, 3, 4, 5. Kwa mimi ndio nikaweka, nimeanza na mbuzi mimi na kondoo wasiozidi 60, lakini kwa sasa hivi tunapoongea watu wanaelekea kwenye 200 karibu na 40.
Wamezaliana au umewanunua?
Wamezaliana hapa hapa. Yaani unavyoona hawa zaidi unaona hapa wanazaliana hapa hapa. Na tunakuelekea sasa hivi ni kwenda kubadilisha wanaita breed. Maana yake ni kwamba sasa hivi kwa sababu wameshakuwa wengi wanafanana, tunapaswa sasa tulete mabeberu mapya kutoka sehemu nyingine, tena yale ya kisasa sasa, tofauti na hii. Hii ilikuwa nimeamua kufuga hiki kienyeji ili kuonyesha wananchi wangu, waumini wangu kwamba mnaweza mkafuga hivi na bado mkaendelea kupata huduma njema, mkapata utajiri mzuri na bado mifugo yenu ikastawi vizuri, na imani potofu za ushirikina kwamba mbuzi wangu wanalogwa wanafanyaje ikaondoka, mkiwapa tu huduma za kawaida. Hatua inayofuata sasa ambayo nakwenda nayo, Ni kwenda kuleta sasa mbegu za kisasa. Mara baada ya wakulima wangu, waumini wangu watakapokuwa wameelewa hili somo hili, wakaanza kuondokana na mentality hiyo ya ushirikina hiyo, na kwamba mbuzi bora wanakuwa wadogo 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 wadogo. Na mimi nitahama huku pia kwenye aina hii ya ufugaji. Nitaingia sasa kwenye ufugaji wa mbuzi wale wa kisasa.
Kwa hawa ni wa kienyeji Father?
Hawa ni wa kienyeji kabisa. Hawa wote unaona ni wa kienyeji. Wote wao wa kienyeji, lakini tunawapa tu huduma safi kabisa. Wanaogeshwa kila wiki. Tunaogesha kila wiki, tunawadeworm kuwaondolea minyoo kila baada ya wiki mbili, tunawapa chanjo kila inapohitajika. Tunapoona kuna aina fulani ya dawa, ugonjwa fulani unataka kuingia, tunadhibiti mara moja. Kila kitu kinafanyika vizuri na uchungaji na malisho pia. Wanakula nyasi sawa sawa, lakini tunawalisha pia na pumba. Tunawalisha nyasi kavu pia, tunakatia manyasi makavu tunawalisha hapa hapa wakati mwingine, na hasa wakati wa mvua tunawahakikisha hawatoki. Na wakati wa kiangazi tunahakikisha wanapata chakula na supplementary ya pumba pamoja na huduma zingine.
Unamaanisha chakula cha ziada. Father, lakini mbali na wewe kukimbilia katika ufugaji wa mbuzi na kondoo, nadhani kuna msukumo mwingine mbali na kuwa shamba darasa kwa wengine.
Ehe. Ndio. Yeah.
Uliona fursa gani za kiuchumi sasa ambazo zinaweza mbuzi hao wakabadilisha kwako?
Kwanza nikwambia kwa kweli ndugu zangu, ndugu yangu Nilombe, ni kwamba sasa hivi tunakabiliwa na nini wanaita food security, tunapaswa sasa uhaba wa chakula.
Uhaba wa chakula.
Tuna tatizo kubwa sana la uhaba wa chakula. Hawa mbuzi mwanzoni sisi tulikuwa tuna, mimi nimekuwa hapa, mbuzi anauzwa shilingi 40,000, 50,000. Sasa hivi kulingana na ongezeko la watu, sasa hivi mbuzi wa aina hii huwezi kumpata si bila chini ya 170,000, 150,000, umepunguziwa mno 150,000 mbuzi na kondoo hawa. Lakini zamani ilikuwa shilingi 40, 50, kwa sababu ilikuwa tu wapo wapo tu wapo wapo. Kwa hiyo kumbe kuna fursa katika ufugaji, kuna fursa. Sasa nafikiri mbuzi hao 200 karibu na 70 hawa hapa. Uwauze tu, niamue kuwauza leo wote mara moja pa kwa shilingi 150,000 na shilingi ngapi kwa mara moja tu, ambayo inaweza kanifanya nikafanyia kazi kubwa tu. Kwa hiyo kumbe hapa kuna fursa pia ya kiuchumi. Kumbe waumini wangu na wananchi wetu wanaweza wakaondokana na umaskini kwa kufanya ufugaji ulio sahihi na ufugaji ulio bora, wakalisha vizuri, wakatibu vizuri, wakapata matokeo mazuri na wakaondokana na changamoto ya umaskini. Kwa hiyo hilo la kwanza, kuondokana na umaskini, lakini pia kwa ajili ya kuhakikisha chakula kinaongezeka kulingana na ongezeko la watu. Huko mbele tutakwenda kununiana, tutakwenda waumini wataanza kukasirikiana kwa sababu tu mwingine ameshiba mwingine hajashiba. Lakini kama wote tunafuga vizuri, tunapata chakula vizuri, tuna mapato yetu vizuri, hamna atakayemnunia mwenzake. Kwa hiyo hata ile hasira, chuki inapungua. Kwa hiyo hii nimeona kwamba tuondoe aina fulani ya grudges za aina hiyo kwa kuwawekea ufugaji wa aina hiyo. Kwa hiyo msukumo kiuchumi, kiimani, lakini pia kwa ajili ya huduma ya upatikanaji wa chakula kwa watu na ongezeko la watu kadri wanavyoendelea kuwa wengi. Ndio kilichonisukuma.
Mtazamaji wa TBC1, kama kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Kesho Bora, na tuko Buyagu huku katika wilaya ya Sengerema. Tumefika katika shamba la Father kwa ajili ya kutufundisha namna ya kufanya ufugaji wa mbuzi na kondoo. Yeye anakuambia kuna uhaba wa chakula sasa, kwa hiyo fursa ni lukuki katika ufugaji wa namna hii. Anasema mwanzo alikuwa ananunua kwa shilingi 40,000, lakini sasa hivi hakuna mbuzi unaweza kuuziwa chini ya 150,000. Father, bado tunaendelea kuzungumza na wewe. Bado kuna watu hawaamini katika fursa. Huenda wengine wakaogopa wakasema gharama za mtaji ni changamoto kwa wao kuanza kufanya haya ambayo unayafanya. Wewe umeweza vipi, na hebu tupe siri ya ushindi.
Kwa sababu kama nilivyosema, mimi nimeanza na kondoo, mbuzi na kondoo wasiozidi 60. Na wakati naanza mimi walikuwa wanauzwa kwa kweli shilingi 50,000. Unaweza kuona bei sasa, mbuzi 60 wanauzwa shilingi 50,000, kwa kama milioni mbili, kama milioni 2 na kitu. Ndio nimeanza nazo hizo. Ambazo kwa kweli mtu yeyote kwa maeneo yetu haya tunalima mpunga. Sisi ni wakulima wazuri sana wa mpunga huku. Ni wakulima wazuri sana wa mahindi huku. Ni wakulima wazuri sana wa pamba huku. Kiasi kwamba mtu akilima eka mbili na mbili au tatu anaweza akapata hela hiyo yote na zaidi. Akiamua tu kwa natenga sasa hivi shilingi milioni 1 au milioni 2 nianze ufugaji wa kondoo. Kondoo anazaa mara tatu kwa mwaka. Ukimlisha vizuri, ukamtunza vizuri, tibu vizuri, ukamweka pamoja na dume kwa wakati vizuri, uletewa vifaranga watatu, anakuzalia mara tatu. Sasa wakati anakupigia mapacha. Mbuzi walau yeye mara mbili, mara mbili na robo hivi kwa mwaka anaweza kazaa mara kitu cha aina hiyo. Sasa kama unaweza ukawa na mfugo unaokuletea watoto watatu kwa mwaka, una mbuzi 20 majike, Ulionunua kwa shilingi 60,000 60 mfano kwa wakati ule. Niambie kwamba baada ya mwaka mmoja una mbuzi kiasi gani? Baada ya miaka miwili, sasa hivi nimekuambia mimi huu ni mwaka wa tatu. Kutoka 60 sasa kwa 200 kuelekea 70. Sio kwamba hapa sikutane na vifo hapa na pale, vinakuwepo vifo vya hapa na, lakini sio vingi kama ninavyopata taarifa za kwa wenzangu kule. Kwa hiyo unaona mtaji sio tatizo. Nguvu yako unayokuwa nayo na ardhi yetu sisi bado ina rutuba mno. Kama unavyofahamu sisi huko tuko kando kando ya ziwa. Ukilima nyanya, bustani ya nyanya, ukalima nusu eka moja tu ya nyanya, wakulima, mimi vijana wapo wanalima hapo, analima eka moja ya nyanya anakupigia mpaka milioni 9 kwa miezi hii.
Mitatu.
Miezi mitatu anapata milioni 9. Sasa atashindwa ku diversify kuingia kwenye kufugaji huu akiamua sasa. Ni swala tu la uelewa na uamuzi.
Na Father, huko mtaani kuna vijana wamemaliza vyuo vikuu, ana simu ya milioni 1 lakini bado anasema hakuna ajira.
Na hapo ndio yani hapa sasa ni mtazamo. Unafahamu kwa kweli hilo niseme kwamba tulipata elimu iliyokuwa sawa, haikuwa sawa sawa. Haikutuandaa kuwa wajasiri. Mimi napenda kukomea hapo kwanza, sio wajasiriamali. Haikutupatia mwelekeo wa ujasiri. Tuko waoga. Yaani tuko waoga na tumeshajitune kwamba mimi nikishasoma kiwango cha aina hii, nikifanya kitu cha aina hii nitaonekana niko duni, nimejidunisha. Mimi nimesoma mpaka chuo kikuu, nikifanya kazi ya ufugaji wa aina hii watu watakaokuwa wanasema amepigwa na maisha huyu. Kwa sababu sasa anafanya kazi ambayo labda amekaa kila wakati amevaa mabuti kama hivi, amechafuka chafuka, anaonekana watu watanisemaje wenzangu. Show off ndio tunapenda kujionyesha. Unapita unaonekana, ushuke kwenye gari, ubebe simu, lakini vyote hivi unavipata huku. Kwa hiyo mimi nawaambia hata wale vijana, hakuna mazingira ambayo yanaweza yakatuondoa kwenye umaskini tukiwa majasiri. Tukiwa wajasiri tunaweza tukatafuta mali sasa, na hapo tukawa wajasiriamali. Lakini kwanza elimu tunayoipata tuitafute, tulenge kwamba itusaidie kutupatia ujasiri wa kukabili mazingira. Tuyaboreshe mazingira yetu. Ukiyakabili tu mazingira vizuri, aina yote ya elimu unayokuwa nayo na mazingira yote utakayokuwa nayo yatakutumikia tu. Na sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, mazingira tuyatawale. Sasa utatawalaje mazingira? Yanakutawala wewe mwenyewe. Kwa sababu kujionyesha kwa kitu ambacho hauna, mazingira yanakutawala. Maana unataka kuonyesha kitu ambacho hauna. Una kahofu fulani ukamejaa ndani mwako, unataka ukazuia kale kahofu kwa kuwaonyesha watu kwamba mimi siko hivi. Waonyeshe watu hali yako ulionayo. Kwa ujasiri huo sasa elimu yetu itafanya kazi. Elimu ya sekondari na vyuo vikuu hiyo wanayopata wenzetu hawa, isipowapatia ujasiri wa kukabiliana na changamoto za maisha, elimu ile bado haijawakomboa. Na kazi ya elimu ni kutukomboa. Kwa hiyo mimi nasema ndugu zangu, kwa hao vijana ambao wanatembea na simu ya milioni 1, auze hiyo milioni 1 arudi huku, aone kama hatashinda, hatatoboa maisha. Maisha yako huku. Hapa sasa hivi katika ukiamua ule kasupu ka kondoo, kasupu ka mbuzi, si unaingia tu zizini pale na marafiki zako, kama nyinyi mmekuja kunitembelea, si lazima niwape kasupu ka mbuzi. Sasa nitawezaje huyu aliyemaliza chuo kikuu atawezaje kuwapa huduma kama hiyo na simu yake na chuo kikuu chake kama hana mazingira anayoyatawala? Mimi nadhani elimu yetu ambayo tunaipata sasa hivi, tuwaombe sana vijana, iwape ujasiri wa kwenda mahala popote. Nchi zinazotuzunguka hizi elimu yao inawaelekeza huko kwenye ujasiri huo. Sisi sijui tulikosea wapi, sifahamu vizuri tulikosea wapi.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Karibu tena mtazamaji, hii ni Kesho Bora ya TBC1 na tuko Buyagu katika wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza, na tumefika kujifunza namna ya kufanya ufugaji wa mbuzi na kondoo. Tumefika katika shamba la Father Revocatus Makonge ambaye yeye sasa ndio anafuga, lakini anaendelea kutufundisha hatua kwa hatua namna wewe kujinufaisha katika ufugaji huu wa mbuzi na kondoo. Lakini baadaye nitakuunganisha na mtaalamu sasa ambaye ndio amekuwa akitoa elimu kwa Father huyu kuweza kufuga kisasa. Father, hapo hapo katika elimu ambayo unapata kwa wataalamu. Mwanzo uliniambia wafugaji wengi wanakwama kutokana na kutofuata zile taratibu zile pasa yeye ajue kufuga na kufanya ufugaji wa kisasa. Wewe kwa nini unafanya hivyo na ipo faida gani ya kufanya hivyo?
Ndugu yangu, kila kitu sasa hivi huwezi kukifanya bila kuwa na watu walio na taaluma yao. Majengo haya yanaporomoka kwa sababu wakati mwingine anayefanya ujenzi huo hana taaluma hiyo. Sijui mabarabara yetu yanabomoka bomoka wakati mwingine kwa sababu yanajengwa na watu wasiokuwa na taaluma hiyo. Mimi sina taaluma, nina uzoefu tu. Uzoefu unaweza ukafaa, unaweza ukaleta tija pia kiasi fulani, lakini mtu mwenye taaluma anajua Akimtazama mfugo tu anasema huyu ana tatizo fulani na tiba yake ni na suluhisho la tatizo lake ni hili hapa. Unapotekeleza kulingana na kila alichokuelekeza mtaalamu, unaanza kuona matokeo. Nimekuwa mfano wa kwanza kwamba hapa kuna wakulima wenzangu na wafugaji wao mbuzi wao wanakufa na kondoo wanakufa sana wakati fulani. Hawachanji. Yaani swala la chanjo lilikuwa geni sana kwao. Lakini alipokuja mtaalamu akatuambia tatizo lenu hili hapa, tatizo kubwa ukiangalia maji mnayotumia na hali ya hewa iliyoko hapa, lazima katika kipindi cha kuanzia mwezi huu hadi mwezi wa aina hii kutakuwa na outbreak au mfumuko wa magonjwa ya aina hii. Na ili asitokee lazima myazuie, chanjeni hivi. Mtazuia vifo vingi vitakavyokuja kutokea kama vinavyopaswa kuja kutokea kipindi hiki hapa ambacho ndio tunakiendea. Mnachanja, mnatibu kwanza, mwisho watibu akaondoka na maradhi, mnachanja. Na kweli mnapokuja kuingia kwenye ile kipindi cha mfumuko wa maradhi, magonjwa yale, nyinyi mnapita. Lakini kama tusingemtumia mtaalamu, tungeingia kwenye dimbwi lile lile. Tungesikia kama wanavyolalamika kijiji cha Mlaga pale, mbuzi wetu wanakufa tu, mbuzi wetu wanakufa tu, wanaanza kushikana uchawi. Mbuzi, kumbe outbreak, nani, mfumuko wa ugonjwa fulani umetokea na hawakuchukua hatua za kuzuia mapema. Na kuzuia maradhi ni chanjo. Chanjo ni ya muhimu sana kuzuia maradhi hayo, magonjwa hayo yanayotokea mfumo. Unakuta mbuzi watano 10 wamekufa siku moja. Inatokea hapa kijijini hapo, unakuta kwa mkulima mmoja ni msiba, actually umeshakuwa kuwa msiba kabisa. Wamenuniana, wamenuna hivi. Mbuzi watano, 7, 8, 9 kwa siku, na kesho na kesho. Alikuwa nao 70 mpaka mfumuko wa ugonjwa uishe, wamebaki 20. Umaskini umerudi pale, umerudi mahala pale. Kwa sababu huwezi kuuza hata wale nyama sasa, ile huwezi kuuzia. Sasa lakini mtaalamu anapofanya wajibu wake inavyotakiwa, mimi wanauita ule wajibu utume. Kwa sababu kwa kweli akifanya kwa mtazamo tu kwamba anakwenda kupata mshahara, hawatendei haki wale wakulima, kwa sababu ndio wamemwezesha hata kusoma kwenye shule za msingi huko na wapi. Afanye utume wake kwa wale watu, ajitoe kwa ajili ya wale watu. Ndio maana wataalamu ambao mimi wanahudumia wana hiyo spirit. Wote wanaokuja hapa, anafika tu anaanza hivi na hahudumii tu hapa. Na siku ambao wanakuwa wanafanya chanjo, kwa wanakuja kuchanja hapa, ninawaalika majirani zangu wafugaji wengine, jamani, njoni muone kinachofanyika hapa. Wapo wanaohamasika, shilingi ngapi kwani chanjo hivi na hivi na hivi. Na mimi njoo nichanjie bwana, na mbuzi 20, 30. Kwa hiyo wataalamu wanaanza kuonekana na tija yao, sio kwenye shamba hili tu, kwenye eneo lote la kijiji ambapo hawa tunafanyia ufugaji. Sasa hivi mbuzi wetu wengi wapo wameshachanjwa katika kijiji cha Buyagu, walio wengi wamechanja. Kwa hiyo ile mifumuko ya maradhi ya magonjwa ya aina mbalimbali sasa hivi hatuyapati. Tunashukuru sana wataalamu wetu, wanajitoa kweli, wanajitoa sana. Na kwa kweli wanaanza kuturudishia matumaini ya utajiri, matumaini ya kuwa na uhakika wa chakula leo na kesho, na kesho yetu iliyo njema zaidi. Ndio maana mimi nasema wataalamu kwanza wakubali wataalamu kwamba wana wajibu wa kuwahudumia wananchi, kuwahudumia wafugaji. Wataalamu wana mchango mkubwa wa kuondoa wananchi katika umaskini. Katika mazingira tunayokuwa nayo sasa, huwezi kumkwepa mtaalamu aliyesomea taaluma yake fulani. Kwa ndio maana sisi mimi hapa nawatumia na nimejaribu na kushirikisha na jamii sasa, na yenyewe imeelewa na yenyewe inawatumia sana.
Father, serikali ya awamu ya sita ilianzisha mradi wa BBT, Building Better Tomorrow. Lakini kwenye mifugo na uvuvi kuna mradi unaitwa BBT Life, kwa maana wameingiza uvuvi hapo na ufugaji. Unaona kuna fursa gani hapo mbeleni, kwa sababu tayari kuna vijana wako katika mashamba ya uzalishaji katika sehemu mbalimbali nchini wakijifunza kwa kina namna ya kufanya ufugaji kisasa. Unaona vipi au unaiona wapi sekta ya mifugo katika miaka mbeleni katika taifa letu hili la Tanzania?
Nashukuru sana umeniuliza swali hilo. Sisi ni wanufaika wa hiyo program. Yaani kijana wetu mmoja aliyekuwa anafanya wajibu wake hapa, alikuwa anafanya kazi katika shamba letu hili. Amemaliza chuo kikuu. Ilitoka nafasi hiyo ya BBT, alienda kufanya mafunzo Bagamoyo. Amemaliza mafunzo yake kule. Alijifunza ufugaji wa mbuzi, ufugaji wa kondoo na ufugaji wa samaki ziwani. Kwa hiyo sasa amemaliza. Kwa hiyo amekuja na ule utaalamu na ule ujuzi aliopata kwenye BBT kule. Kwa hiyo sasa hivi yuko hapa anasubiria, kwa sababu sasa wanasubiri sasa kuelekezwa wafanye nini, wanasubiri sijui kitu aina fulani ya mtaji. Bahati mbaya amekwenda
Serikali sema itawapa mitaji.
Anauguliwa tu, ameenda kumsalimia mama, lakini tunaye kwenye shamba hili. Yupo mnufaika mmoja. Kwa hiyo na yeye anatufuatia na yeye anachangia sana.
Anachangia sana elimu aliyoipata kule hapa, lakini pia anazidi kupata ujuzi hapa, na anapokwenda sasa baadaye atakapokuja kupata mtaji wake na kujiunga na vijana wenzake, nina imani ujuzi atakaokuwa ametoka nao hapa atautumia pia kule. Kwa hiyo huu mpango Mungu aubariki ukamilike, na vijana waupokee na wautekeleze kulingana na yale waliojifunza. Kutakuwa kwanza na ajira zimejengwa kwa vijana kulingana sasa na mazingira yetu. Ajira zitapatikana, uchumi utaongezeka kwa vijana wetu, na hali bora ya maisha itakuwa njema kwa watu, kwa wao na hata kwa jirani, kwa jamaa zao na ndugu zao wanaowategemea. Wamewasomesha wakiwategemea kwa baadaye waje changia kitu fulani katika jamii. Kwa hiyo wanapokuwa na hali njema ya afya, mawazo yameshatoka na nini, hofu hofu zimekwisha, uchumi umeboreka, hali ya chakula wanayo, maisha yatakuwa bora kwa wananchi wale, watakuwa na maisha bora tu. Kwa hiyo ajira zitakuwepo. Kwa hiyo mimi naomba kabisa huo mradi usikomee kwenye kwa watu wachache, uendelee zaidi na zaidi na zaidi, uwaguse vijana wengi zaidi. Kwa mpango ule mimi nasema kwamba ni wazo zuri sana. Nadhani
Mpango wa serikali kupitia huu mradi wa BBT ni kuilisha Afrika na dunia kwa ujumla. Ndio maana tunasema tunajenga kesho bora ambayo itaifanya Tanzania kuwa ghala la chakula. Katika mifugo, unaona tukielekea huko Father?
Tunaweza tukafika huko. Kwa mfano sasa hivi hapa jirani yetu hapa ukitoka Buyagu hapa, ukivuka ziwa pale kuna kiwanda cha nyama. Kuna ambacho kwa kweli hakina malighafi. Kimejengwa kwa gharama kubwa ya fedha, sijui bilioni ngapi. Kiwanda kiko pale. Nenda pale ukakute nyama, mbuzi wanaochinjwa pale, kondoo wanaochinjwa pale, ng'ombe wanaochinjwa pale. Kiwanda kikubwa, mifugo inayochinjwa pale kidogo hivi. Unaona? Sasa mtaweza, lakini pale wangekuwa ng'ombe wanaochinjwa wengi, mbuzi wanaochinjwa wengi, mnapaki kwenye nini sijui mna process wale ile nyama inakuwa inatengenezwa vizuri, inahifadhiwa vizuri, inatunzwa vizuri kwenye magara, kwenye inauzwa sehemu mbalimbali.
Itasafirishwa pia Father, kwa sababu tayari serikali imenunua ndege maalum kwa ajili ya mizigo.
Na hata SGR tu hapa pia tunaomba tu ifike mapema Mwanza. Mbuzi na ng'ombe watakaokuwa wanachinjwa hapo wataliwa Dodoma kesho yake asubuhi. Wanaochinjwa mbuzi hapo wataliwa Morogoro kwa watani zetu huko. Wakwere kule Dar es Salaam watakula mbuzi wa kutoka Mwanza. Amechinjwa leo analewa, yani hajasafirishwa. Bado yuko katika hali yake ile ile, test yake ile ile, unamla huko huko.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele, namleta rais.
Mtazamaji wa TBC1, kama kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Kesho Bora. Tuko Buyagu katika wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza, tukijifunza namna ya kufanya ufugaji wa mbuzi na kondoo. Na tumetoka kuzungumza na Father ambaye yeye ndio mwenye ufugaji huu ambao tumefika hapa katika shamba lake kuona hasa siri ya mafanikio yake katika ufugaji wa mbuzi na kondoo. Hapa sasa niko na mtaalamu, yeye ni afisa mifugo hapa Sengerema, atatuambia cheo chake na ni yapi hasa anafanya katika ufugaji wa mbuzi. Lakini lengo la kuzungumza naye atuambie ni yapi ambayo mfugaji anapaswa kuzingatia katika ufugaji wa mbuzi. Kiongozi, habari ya kwako?
Salama kabisa.
Jina lako?
Elinema Jonas Mgonja ni afisa mifugo wa kata
Kata ya
Busisi, lakini nahudumia mpaka huku kote.
Mpaka huku Buyagu. Tunajifunza namna ya kufanya ufugaji wa mbuzi na kondoo. Hivi taratibu zikoje za ufugaji? Kwa sababu wengi ndipo tunapofeli, hatujui zikoje. Ndio maana Father nilitoka kuzungumza naye, anasema kuna wafugaji wenzake mbuzi wanakufa sana. Nini shida na yapi yafanyike ili tuweze kuepukana na changamoto hizo?
Cha kwanza kabisa mfugaji anatakiwa azingatie huduma ya chanjo na tiba kwa mifugo. Cha pili, kuchagua mbegu zilizo bora. Kuna mbegu ambazo zina ubora katika wanyama, kuna mbegu za kisasa, kuna mbegu ambazo ziko closed, tunasema zilizochanganyika chotara.
Chotara.
Kwa hiyo mfugaji atakapochagua mbegu iliyo bora atapata mazao yaliyo bora pia. Tukianza kuzungumzia habari ya matibabu na chanjo, chanjo kama mbuzi na kondoo wana chanjo za aina mbili ambazo ni muhimu. Kwanza kabisa tunachanja kuzuia homa ya mapafu. Pili, kuna ugonjwa ambao unaitwa PPR. Ni ugonjwa ambao mnyama especially mbuzi na kondoo wanapata uvimbe na wanapata homa kali, na pia mwisho wa siku Maini, vitu vile vya ndani vinaharibika. Huu ugonjwa wote unakuwa na chanjo yake na matibabu, lakini tunasema ni bora chanjo, tiba itakuja baadaye. Tiba huo ni gharama sana. Kwa hiyo tunahamasisha wafugaji wachanje mifugo, wasisubiri aumwe. Outbreak ya magonjwa mengine ikitokea inaweza ikaondoa idadi kubwa au kukawa na vifo vingi. Kwa hiyo unakosa hata mfugaji anakosa hata muda wa kufanyeje wa kuweza kutibu mifugo hiyo. Kwa hiyo tunahamasisha sana chanjo.
Ni wanyama ambao wanalandana, naweza kusema wanafanana kwa namna moja ama nyingine. Hakuna madhara ya kuwachanganya, aidha wote wako katika malisho moja, wako katika banda moja. Kuna madhara ya kuchanganya mbuzi na kondoo kwa wakati mmoja?
Huwa tunapendekeza sana watengwe, lakini utakuta kama mfugaji ndo anaanza, hatuna namna, anaweza akawachanganya tu kwa muda fulani, akijimudu anatenga.
Na katika utambuzi wa mbegu bora sasa, labda wa mbuzi au na kondoo, tunazingatia nini? Mkulima au mfugaji azingatie nini?
Cha kwanza kabisa azingatie ubora wa mnyama kuanzia kwenye uzao, kwenye ukubwa, tunasema ile high breeding kwamba tunapata high yield carcass, tunapata nyama nyingi, kwa sababu tukiangalia kwenye kondoo na mbuzi, target yetu kubwa tupate nyama. Kwa hiyo tupate nyama ambaye itakuwa na uzito wa kutosha. Kwa hiyo mfugaji ili aweze kufuga kwa tija. Cha pili pia kwenye uzao tunaangalia wale ambao wanaweza kuzaa kama kondoo mara 3 kwa mwaka, kama mbuzi mara 2 kwa mwaka. Kwa hiyo sasa hivi tunatokana na ile ufugaji wa zamani, tunasema ufugaji wa kienyeji, tunaenda ufugaji wa nini? Wa kisasa. Ufugaji wa kisasa ni kila mmoja anaweza tu, anaanza na kidogo, anapanda kidogo kidogo, hata anamudu. Ni kila mmoja anamudu. Uzuri wataalamu wapo wengi. Serikali yetu imeajiri watumishi wengi tu, wafugaji wataalamu wengi kila kata. Kwa hiyo wawatembelee wataalamu ili waweze kupata utaalamu katika ufugaji wao, waweze kuboresha mifugo yao.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele, namleta rais.
Mtazamaji wa TBC1, fursa bado iko lukuki katika kilimo na ufugaji, na leo hii tulikuwa tukijikita kuangazia namna ya kufanya ufugaji wa mbuzi na kondoo. Na fursa ni hii hapa, unaambiwa katika kipindi cha miezi 6 mbuzi anazaa, katika kipindi cha miezi 3 kondoo anazaa. Unasubiri nini kuingia katika fursa hii ambayo unaambiwa ni fursa ya wewe kutusua kiuchumi, na tayari ambao wako ambao wametusia. Father huyu amekuwa mfano mzuri wa kuigwa kwamba anakuambia hakuna kinachoshindikana katika ufugaji. Kipindi cha Kesho Bora leo hii mtazamaji tunakomea hapo. Endelea kutazama vipindi mbalimbali vinavyokujia hapa hapa TBC1 penye ukweli na uhakika. Mimi ni James Lerombo na mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Hadi wakati mwingine.
Wanawake kwa waume, tusikae mitaani. Wanawake kwa waume, mazao bora